Nataka nikuabudu kwa moyo wangu wote. Nataka nikuabudu kwa moyo wangu wote. Yeah.
Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninayo furaha tena siku ya leo kuwa mbele yako kwa ajili ya kushirikishana neno la Mungu na ujumbe wa Mungu ambao unatutia moyo, unatufariji na unatupa kwenda mbele katika imani na katika maisha yetu ya kawaida. Kabla ya kuendelea, basi tuombe. Tukaribishe Roho Mtakatifu aweze kutuhudumia kupitia neno lake. Baba, kwa jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu uliyetupa siku nyingine tena ya kukutana mahali hapa kwenye madhabahu hii ya HCC kwa ajili ya kujifunza neno lako. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatuatamie, ukawe mwalimu, ukatufundishe, ukatuhekimishe na ukatupe maarifa. Tunakuhitaji sana. Bila wewe hatuwezi. Karibu Roho Mtakatifu. Na sasa nami najikabidhi kwako ninapokwenda kunena na kuweza kushirikisha neno hili. Ninahitaji msaada wako, ninahitaji hekima kutoka kwako, ninahitaji uwepo wako na nguvu zako. Nitumie sawasawa na mapenzi yako, maana mimi ni chombo tu. Basi wewe ndio ukawe mnenaji mahali hapa. Gusa kila mmoja, ponya kila nafsi ambayo imejeruhiwa, ukaimarishe kila mmoja anayehitaji kuimarishwa, yaani ukafungue kila aina ya kifungo ambacho kinaweza kuwepo katika maisha ya yeyote ambaye anasikia na kutazama kipindi hiki. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Basi kipindi kilichopita cha pili baada ya cha nyuma kilichopita kingine, tulikuwa tunaangalia ujumbe unaosema kuganga mioyo iliyovunjika. Jinsi gani tunaweza kuganga mioyo iliyovunjika? Kwenye kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Yesu alipokuja alijitambulisha job description yake, amekuja kufanya nini? Anasema, Roho ya Bwana i juu yangu, maana Bwana amenipaka mafuta ili kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwaganga waliovunjika mioyo, kufungua waliofungwa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Kwa hiyo ni Yesu alikuja kuganga mioyo, na tukaona kwamba kuna watu wengi ambao wana majeraha ya mioyo ambao kweli wanahitaji msaada wa Mungu ili waweze kupata angalau faraja na kupata uponyaji. Mioyo ya watu imeumia katika mahusiano. Tuliangalia mahusiano kwanza ya vijana ambao wanakuwa katika uchumba. Binti amechumbiwa, alafu mchumba anamwacha anaenda kuoa mwingine, au kijana amechumbia, alafu binti anamwacha anaenda kwingine, na pengine wameshaingia kwenye gharama mengi makubwa, wameshapotezeana muda mrefu. Kwa hiyo mmoja anapobadilika basi inakuwa ni jeraha kwenye moyo wa yule mwingine ambaye anaachwa au anaacha. Kwa hiyo ni majeraha ambayo tumeona yakileta shida kwenye jamii, kwa vijana wengine wamejiua, wengine wamechanganyikiwa, wengine wameshindwa kufikia ndoto zao, wengine wameishia maisha ambayo sio yao, lakini kumbe kuna namna ya kuweza kupona. Kwa hiyo tuliweza kuona jinsi ambavyo tunaweza kuwasaidia vijana, wanaweza wakavuka hapo, wajue kwamba ni mahusiano tu, wajue kwamba sio ndoa, wajue kwamba inawezekana kubadilika. Kwa hiyo wanapokuwa katika ndoa, hakikisha kwamba hauzami humo moyo wako ukamweka mtu moyoni mwako, umweke Yesu. Usimweke mtu kwenye moyo wako, liweke neno la Mungu ambalo litakusaidia na kukuongoza. Lakini mchumba mchukulie kama mwanadamu, mchukulie kama ni rafiki ambaye mko katika mahusiano, lakini anaweza kuvunjika au anaweza kuendelea kufikia ndoa. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri kukubali, ni vizuri kuelewa na kuendelea Kuwa na tahadhari ili isije kafika wakati mmoja akaathirika, akabaki na maumivu mpaka akashindwa kuendelea mbele na kutimiza ndoto zake. Lakini pia kuna kundi jingine ambalo tuliweza kulitaja tu, na leo itapendeza kama tutaweza kuangalia pia kundi hilo, ni wale ambao wana ndoa ambazo ziko hatarini, zimepigwa na adui, ziko yani kama ni mgonjwa yuko ICU, wengine wametengana, kila mmoja ameondoka na majeraha, na wengine wako pamoja lakini hawana ushirikiano kama wanandoa, wanaishi tu kwenye nyumba moja kwa sababu wote ni wahusika mahali pale, lakini wanalala vyumba tofauti, kila mmoja na maisha yake. Hata watoto wanajua kabisa kwamba hapa baba na mama hawako sawa. Kwa pia majeraha yapo ya namna hiyo ambayo watu wanakuwa nayo, na kwa bahati mbaya sana, bora hata majeraha ya wachumba, kwa sababu yanabaki kuwa ya watu wawili, lakini haya majeraha ya ndoa yana athari kubwa, kwa sababu yanabaki kuwa na majeraha kwa wao wawili, lakini pia hata kwa watoto ambao yamkini Mungu amewabariki, wanabaki watoto waende kwa baba waende kwa mama, yani inakuwa ni shida, hawawezi kuwa na furaha na amani kama ambavyo wangeweza kuwa hivyo wakiwa na baba na mama, wakiwa wanapendana. Kwa hiyo tunaona kwamba hilo ni kundi jingine ambalo nalo lina changamoto kubwa sana. Ukienda mahakamani unakuta kesi nyingi za talaka nyingi, nini, watu wanataka kuachana. Lakini kwani hivi Mungu kweli angeruhusu ndoa ziwepo halafu tena ziwe mbaya? Mungu huwa na makusudi mema katika kila analolifanya. Kwa kama aliruhusu ndoa ziwepo, na yeye ndo mwanzilishi wa ndoa, alikuwa na nia njema. Hebu twende tusome kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21 mpaka wa 24. Mwanzo sura ya 2 21 mpaka 24. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamme. Kwa hiyo mwanamme atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, hawakuona haya. Hii ndiyo ndoa ya kwanza ambayo Mungu aliianzisha mwenyewe kwenye bustani ya Edeni. Alimpa usingizi Adamu, alafu akachukua ubavu, alafu akatengeneza mwanamke wa kufanana naye, mwenye kumfaa. Kwa Mungu alikuwa na makusudi mema, na akasema ya kwamba watu lazima waambatane. Lakini pia unaona kwamba ukianzia mstari wa 18, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamleta Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Unaona, kumbe Mungu aliona kuna hitaji, kuna jambo lilikuwa linapungua kwa Adamu. Kwa hiyo tunaona makusudi ya Mungu kuanzisha ndoa kwenye bustani. Mungu alikuwa na makusudi mema. Kwanza alikuwa anataka kuondoa upweke. Alimuona Adamu akiwa mpweke kwenye bustani. Kwa hiyo akataka aondoe upweke, ampe msaidizi ambaye atakuwa naye, wanaongea, wanaelewana, wanafurahi, wanapeana wanashirikishana mambo, wanasaidiana. Kwa kwanza alikuwa anataka kuondoa upweke. Kwa hiyo kama uko kwenye ndoa halafu tena unataka ndoa iharibike, ubaki kwenye upweke, sio mpango wa Mungu. Kwa sio mpango wa Mungu kwamba ndoa zivunjike au ndoa ziwe ni mahali ambapo ni pa mateso, mpaka watu wanasema ndoa ni ndoano. Hapana, ni kwa sababu tu ya shetani ambaye anaharibu ndoa, lakini pia wahusika wenyewe wa ndoa mnatakiwa kuilinda ndoa ili kusiwe na upweke wakati mko na ndoa. Lakini pia kusudi jingine lilikuwa ni kuzaa na kuongezeka. Mungu alitaka ndoa iwepo ili watu wawili waweze kuzaa na kupata watoto. Kwa hiyo tunaona kabisa Mungu alitaka ongezeko liwepo, na ili ongezeko liwepo lazima wawepo wanandoa. Kwa hiyo na wanapokuwa wameongezeka, ongezeko hilo linatakiwa liendelee, sio baada ya kuzaa tena mmoja aondoke au wote muondoke, mwache watoto wote, mnabaki na majeraha, kwa sababu sio mpango wa Mungu. Lakini majeraha mengine yanabaki kwa watoto. Lakini pia Mungu alikuwa na sababu ya kuleta ushirika, washirikiane, wasaidiane. Eva akawa ni msaidizi wa Adamu ambaye anamsaidia katika kazi, katika kumpa faraja, katika kumshauri, katika kusaidiana naye katika mambo mbalimbali. Kwa haya yote yalikuwa ni makusudi ya Mungu kuwaunganisha katika ndoa watu wawili, na mpaka sasa ni hayo hayo. Mengine haya yanaweza kuwepo, lakini sio ya muhimu sana. Na katika ndoa lazima tujue kwamba kinachowaunganisha watu wawili kwenye ndoa ni nini? Ni upendo. Upendo ndo unaofanya wakubaliane, nimekupenda na wewe umenipenda, ndio wanapata taratibu, mnaenda kwa wazazi, mnaenda kwa wachungaji au mapadri, taratibu zinafuatwa kwa sababu ya nini? Ule upendo. Kwa upendo ni lazima uendelee. Upendo ule wa kwanza unatakiwa usipungue, tena unatakiwa uongezeke. Kwa nini? Kwa sababu ndoa inatakiwa ikue. Ndoa nayo inatakiwa iende inakuwa, inaongezeka kadiri mnavyoendelea. Lakini matokeo yake ni kwamba watu wanapokuwa kwenye ndoa na majira haya na nyakati hizi, upendo unashuka kila siku. Walikuwa wanasalimiana kwa kukumbatiana, tayari mnaanza kuwa bize, hamkumbatiani tena. Mlikuwa mnaongea mkitoka kazini, baadaye kila mmoja yuko na mambo yake, hakuna maongezi, upendo unazidi kupungua. Baadaye na mitandao hii ambayo tunayo inakuwa changamoto, kila mmoja yuko bize kwenye simu, kila mmoja anachati. Sasa hakuna kuongea, hakuna kuwasiliana, upendo unazidi kushuka. Kwa hiyo sasa, wanandoa, kumbukeni kwamba ndoa ni kama bustani, inatakiwa kumwagiliwa, kupaliliwa, inatakiwa kuhudumiwa. Kwa hiyo upendo unatakiwa uzidi kuongezeka na wala sio kupungua. Tatizo ni nini ambacho pia kingine kinasababisha ndoa ianze kuchuja na watu waanze kujeruhiwa? Mara nyingine msingi wa ndoa yenyewe yamkini pengine haukuwa sahihi. Kuna watu wanaoa ili na yeye ajulikane kwamba ameoa, lakini kumbe ndani ya moyo hajadhamiria au hajampenda yule binti, lakini tu labda kwa sababu ya pressure. Usioe kwa pressure, kwa sababu huyo unayemuoa unatakiwa kuishi naye maisha yote. Hakikisha kwamba umempenda na uko tayari kulipa gharama kwa ajili yake. Yesu alilipenda kanisa, kwa hiyo alikubali kufa kwa ajili ya kanisa. Unapokubali kuoa au kuolewa, lazima ujitoe kwamba huyu mtu nimempenda, tutaishi katika shida na raha. Sasa mara nyingine binti pia labda ameolewa ili aondoe nuksi, au apate unafuu wa maisha, au asifiwe na yeye kama wengine. Kwa hiyo unakuta kwamba baada ya muda hivyo vitu vinakuwa havipo tena. Kama ulikuwa unatamani tu uvae shela, umeivaa, so what? Baada ya kuvaa shela, lazima sasa ukubali kutulia, ukubali kufata msingi wa ndoa, upendo uendelee kuwepo. Kwa lazima kabisa msingi wa ndoa uwe ni upendo. Upendo Huwa hautakabali. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo, yani ukiwepo upendo, ndoa zitakuwa salama. Kwa hiyo mlioko kwenye ndoa, jitahidi kutunza upendo ule mlioanza nao, usichuje. Lakini pia sababu nyingine inakuwa ni kukosa uaminifu kwa mmoja wao au hata wote wawili. Ukosefu wa uaminifu kwenye ndoa ni changamoto kubwa. Kwa sababu gani? Inasababisha mtu asiwe na imani tena na mwenzi wake. Akigundua kumbe huyu mtu ananidanganya, kumbe mimi niko naye hapa, lakini kumbe ana mwanamume mwingine au ana mwanamke mwingine. Sasa tayari upendo unafanyaje? Unapungua, kwa sababu hamwaminiani tena. Unakuta password zimewekwa kwenye simu ngumu ili mtu asiangalie nini message gani zinaingia na kutoka. Nataka nikwambie, unaharibu ndoa, unaharibu upendo. Matokeo yake ndoa haitadumu, na ndoa isipodumu hakuna anayekuwa na furaha. Lazima tu wote mtakuwa na majeraha. Kwa hiyo ni lazima wanandoa wawe waaminifu kwenye ndoa zao. Ukishaamua kuoa au kuolewa, ni huyo huyo mpaka kifo kitakapowatenganisha. Sisi Wakristo, neno la Mungu linasema hivyo, mpaka kifo kitakapowatenganisha. Lazima uaminifu uendelee kuwepo. Ukiwepo uaminifu, ndoa itastawi, upendo hautaweza kuchuja. Lakini pia kuna kukosa kuwajibika mmojawapo au wote kwenye ndoa. Kwa mfano, mwanamume anatakiwa kumpenda mke wake. Upendo wa mke una gharama. Ukifika wakati upendo haupo. Lakini pia mwanamume anatakiwa kuhudumia familia, mke na watoto. Sasa ukikuta wakati mme hana habari na mke anavaa nini, sijui watoto wanavaa nini, chakula kipo au hakipo, anamwachia mke, tayari upendo unaanza kupungua, ndoa inaanza kuharibika. Au mke na yeye anatakiwa kumtii mume, mke naye anaona wa nini, haki sawa. Hakuna haki sawa kwenye ndoa, kuna misingi. Kwa hiyo kama unataka haki sawa, bora usiolewe, usiende kabisa huko. Kubali kutii. Ukitii mume atakupenda tu. Mimi nimekaa kwenye ndoa miaka 32. Nimeishi na ndoa ya furaha, na nilikuwa mimi, Mungu amenibariki, amenipa kazi kubwa, hata kipato kikubwa kuliko mume wangu, lakini nilikuwa na mheshimu sana, ninamtii na tunapendana mpaka pale ambapo Mungu ametutenganisha kwa mwenzangu kutangulia mbele ya haki. Kwa hiyo ninawashauri wanandoa, kila mmoja asimame kwenye nafasi yake, mambo yataenda vizuri. Lakini pia kule kutokuthamini, kila mmoja anachukulia poa ndoa kama vile ili mradi, ili mradi. Hapana, lazima kila mmoja, hata kama wewe ni nani, wewe labda ni mtu mkubwa, unaporudi kwenye ndoa simama kwenye nafasi yako. Kama unataka ndoa idumu, simama kwenye nafasi yako. Kwa hiyo kwa leo, kwa muda huu nitaishia hapa, lakini ninachotaka kusema ni kwamba tutaendelea wakati mwingine. Lakini hata kabla hatujaendelea, naomba wewe ambaye uko kwenye ndoa na ina shida, kaa chini utafakari. Ukikuta kuna matatizo ya watu wawili, kila mmoja ana mchango kwenye hilo tatizo. Je, wewe sehemu yako katika hilo tatizo ni ipi? Rekebisha, na huyo mwingine naye rekebisha, ili mkae chini, mzungumze, msameheane, ndoa yenu iwe salama. Mtafurahi, mtakuwa na afya nzuri, mtafanikiwa. Tutaona na madhara ya ndoa kuharibika, kwa sababu inaathiri hata uchumi, inaathiri hata watoto, inaathiri hata familia, inaathiri hata maisha ya kiroho. Kuna kuwa hakuna amani, hakuna furaha, hakuna utulivu. Kwa hiyo ninakutia moyo wewe ambao unapitia changamoto. Ninaomba kwa leo tu, kwa ushauri huu kwamba kaa chini, tafakari, una sehemu gani katika kuchangia hiyo hali, rekebisha, omba Mungu akusaidie, lakini pia uwe tayari kusamehe na kutafuta amani. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Unaweza wewe ukaanzisha kutafuta amani kwa mwenzi wako. Mungu awabariki.
Kwa leo naomba niishie hapa, lakini tutaendelea tena na kipindi chetu ili tuendelee kujifunza. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni pia kwa kutazama kipindi hiki. Nataka nitamke neno kwa ajili ya wewe ambaye una majeraha. Baba, kwa jina la Yesu, ninamwombea mtazamaji na msikilizaji aweza kumtia nguvu na kumuimarisha. Ninaomba ukaingilie kati, mpe kuchukua hatua ili aweze kutafuta amani na ndoa yake ipate kupona na majeraha yapate kupona. Namkabidhi kwako, naomba ukatende sawasawa na ahadi zako. Umesema tukiomba utafanya. Na kushukuru kwa kuniwezesha. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesikia, na asante kwa uponyaji ambao unakwenda kutokea kwa mwanandoa huyu na yule, sawasawa na neno lako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante sana kwa kutufuatilia kwenye vipindi vyetu. Ninakukaribisha tuendelee kushirikiana pamoja. Kama unahitaji kuuliza swali au ushauri, unaweza ukapiga simu namba 0755 500 736, 0755 500 736. Lakini kama ungependa kutoa sadaka, unaweza ukatuma kwenye akaunti, kwenye benki ya NMB, akaunti namba 23 11 00 30 510, jina Charity of Hope Ministry International. Lakini pia unaweza ukatuma kwenye M-Pesa 0792 500 736, jina litatokea Juliana Mihayo Sweke. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kutufuatilia, asante kwa kushirikiana pamoja nami. Nitafurahi kupata comment zako, nitafurahi kama utasubscribe, nitafurahi sana kama utaweza kulike. Karibu tuendelee kushirikiana pamoja katika kujifunza. Mungu akubariki sana.
Nataka nikuabudu kwa moyo wangu wote, nataka nikuabudu kwa moyo.